Okay, MANAGER DING'ANO, tumeona kabisa kwamba Baba Levo aliweza kuposti picha ya Rayvanny akazungumzia kwamba kwa yule mtu ambaye atambeza Rayvanny anakosea sana, lakini ndo msanii ambaye sasa hivi anafanya poa sana international kuliko msanii yote kutoka Tanzania.
Kwani Yesu ndo wa kwanza alikuwa anamtukana hapa? Baba Levo. Au Baba Levo gani unamtaja wewe? Si huyo huyo?
Blue Chawa.
Toka utoke Wasafi umepotea, si ndio huyo? Hujui kuimba, pesa sasa hivi huna, lebo imekushindwa, si ndio huyo? Au yupi mwingine?
Ndio huyo huyo.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kumzungumzia.
Nataka ile kauli kusema kwamba hakuna msanii kutoka Tanzania anayefanya kama ambavyo anafanya.
Narudi tena ni unafiki. Alafu tupo kwenye ndani ya mwezi. Alafu nashangaa wasanii kibongo bongo wanapendaga unafiki sana kwenye huu mwezi. Unafiki, Baba Levo ni mnafiki. Mwijaku naye mnafiki wewe.
Baba Levo mnafiki, Mwijaku mnafiki.
Mwijaku hana uwezo kumwezesha Diamond na Harmonize. Zaidi ya Mama Samia ndo amemkutanisha Harmonize na Harmonize kupitia Mwana FA. Umeelewa hapo? Ila pale pale baada ya iftari. Hivi iftari dakika 20 na dakika 10 tu eh? Dakika 10 chwa chwa picha picha za ukumbusho kidogo ndo unapita hivi. Kwa nini Baba Levo sasa alipiga picha na Harmonize? Na anasema kabisa mimi kwa Harmonize ananipa mahela. Harmonize anajua kuimba, Harmonize anaela kuliko hata Diamond. Ndio Baba Levo sasa Baba Levo yuko sawa nyinyi. Kwa hiyo Baba Levo ukimchukulia maanani naona kwa chizi kama Baba Levo. Kwa hiyo utakao umzoee tu. Kidogo mwenye mashiko kidogo Mwijaku. Lakini Baba Levo ana maneno ya ovyo ovyo kidogo. Lakini Mwijaku mzee hala hana mambo mbambamba. Kwa sababu Mwijaku anapiga kila sehemu. Na anachompenda Mwijaku, ukiharibu wewe anakuchana. Ukipatia anakusifia. Akiharibu huyu anamchana. Akipatia, kwa hiyo mtu na mimi nampenda kwa sababu hashiki sehemu moja, anatoa soma, anatoa support. Hivi nani alijua hapa Maua Sama katikati hapa alivyotukana na Mwijaku, si wewe Maua Sama sijui malaya, huyo mume wa mtu sijui nini. Kumbe ilikuwa kiki ile. Ne kumbe Mwijaku alishapangwa azungumza ile maneno. Mwisho wa siku nani huyo huyo Maua Sama yuko wapi? Si mjengoni kwa Mwijaku. Anakatakata viuno.
Watu wakajua ile barua kutoka basi katafunga.
Leo Mwijaku amesema ameamkia benki analipa milioni 3.5.
Analipa.
Mwanasheria wa Maua Sama kama alivyoagiza. Kwa hiyo tunajua tunamchukua Maua Sama tunamleta mjini kidogo. Ndo mziki bila kuchachuka, mziki bila chachu, bila hivi Harmonize Diamond kushikana kidogo, mara bila Baba Levo kaongea hivi, Mwijaku kaongea hivi, Dingano kaongea hivi, Chibaba kaongea hivi, Pimbi kaongea hivi, unajua zile Abdukubanga kaongea hivi, ndo mziki lazima una chachu chachu kidogo.
Tunachachua.
Tunachachua yani. Sasa huyu namgusa huyu, anamgusa yule, anamgusa yule, anamgusa yule, lazima tuchachue game kidogo ili iende. Lakini sio kwa ubaya.
Okay, MANAGER DING'ANO, tulipata saa kupiga story na Ibra, tukamuuliza kwa kile ambacho kaka yake ameweza kukifanya katika mziki miaka 20 Alikiba na kufungua redio yake akiwa kama msanii, kitu gani ambacho angemtakia kaka yake Alikiba, kitu ambacho alizungumzia kwamba ana appreciate kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia yeye kama msanii ni wakati wake amba kuweza kumsupport ama kusupport kile ambacho kimeweza kutokea katika maisha ya mziki wa Bongo.
Yeah, of course Alikiba ni legend, kapiga mziki miaka mingi sana nyuma huko. Alikiba kaanza kuimba mziki mimi niko wapi? Niko darasa 7. Niko darasa 7. Kama siko darasa 7 niko form 1.
Mwaka gani huo?
Alikiba kata naanza mziki na 2003, 2002. Kama sio na 2002, 2003, 2004, 2005. Hapa kama sio na 2002 na 3. Mimi sijui niko darasa 7, darasa 6, sitaki kujua, lakini kumbukumbu kidogo zinanifa. Nitafungua faili langu. Maana mimi napenda kudetail kwenye dari. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Alikiba ni mwanamuziki ambaye ameimba muziki miaka mingi sana. Dudu Baya akapotea. Kama sasa hivi anakula gongo tu huko na anatukana wasanii wenzake kila siku, hata 50,000 mfukoni hana. Mr Nice ameona hapa hii nchi dharau nyingi kwa Kenya, Kenya anaishi kama mfalme, nimependa. Kuna wasanii hapa ambao walikuwepo miaka ile kipindi cha yao wengi sana hapa wameshapepea hapa. Umeelewa? Na hapa msanii ninayemwona mimi ni Mr Blue na Alikiba ndio ambao wame maintain game yao mpaka sasa hivi. Ila wengine wote wameshapepea kwenye game. Japo kwamba wapo mablaza, lakini sioni kama kuna kitu anakifanya kwenye game. Lakini Alikiba anajaribu kupambana na Diamond bado, Alikiba anajaribu kupambana kina Harmonize, kina MARIOO, manake kila kizazi kinachokuja Alikiba anabadilisha upepo namna moja au nyingine. Kila kizazi kinachokuja Alikiba anaishi nao. Sawa bana? Yaani na unaona kabisa Alikiba mbona kama anaanza jana ujuzi. Sawa?
Kwa hiyo nampongeza bro. Mimi kama mimi Dingano Mtumbadi, afu isitoshe mimi ni team Kiba long time ago. Sawa bana? Kabla Harmonize hajaanza kutengeneza dunia yake. Au sawa bana? Kwa hiyo timu kubwa team Kiba long time ago. Mpaka ile miaka mitatu Alikiba amekaa kimya ile. Akaenda kuhojiwa Clouds akasema yeye meza yake ina vumbi tu, lakini ukifuta nang'aa. Maelewa sijui. Nipo katika socket zote nazo. Namfuatilia huyu ndio kipindiko huyu Mwambino yuko na mdogo mdogo ndazimu kae ndio ile anakuja kuja yani. Umeelewa? Unaona bora Alikiba unamwacha gap huyu mtoto anasumbua sumbua sana kwenye game inakuaje? Alikiba akasema baridi, mimi nitakuja mjini. Kama unakumbuka alivyokuja mkuja gomba gani? Acha cheketua. Cheketua? Acha cheketua, kuna gomba alikuja nalo hapa.
Likakimbiza sana.
Mwana sijui mwana Dar es Salaam sijui nini sijui nini sijui nini nini.
Mwana Dar es Salaam akaja akachukua tuzo zile.
Yes, yes.
Tuzo 7, tuzo 5 zile.
Piga ile ngoma. Piga tu ile ngoma ile.
Ndani ya Dar.
Mwambino akajifungia uvunguni.
Ni wote kahusika pale.
Diamond akona hehe, mimi je upepo wa kwangu. Kumbe bro naka kasirika. Akaenda cheketua. Unakumbuka kumbu? Zi mpaka sasa hivi. Na aliwaambia nilikuwa nasomea mziki Kenya, Uganda, sawa bana. Nilikuwa na support vijana wangu, sawa bana, huko nileka mambo yangu sawa. Kweli bwana shule imemlipa mpaka sasa hivi yao amefungua redio. Kwa hiyo Ibra na haki ya kumsifia blaza. Kwanza blaza wake, sio blaza wake, faza wake. Naweza kusema Ibra kwa Alikiba ni faza.
Faza au babu?
Faza bana, babu bado. Faza.
Lakini Diamond ameita babu yake.
Nani?
Ibra.
Ibra?
Ameita Diamond babu yake.
Wewe niache kidogo bana, twende kwenye mambo ya msingi bana. Wewe mbona mtu Diamond, Diamond, Diamond. Diamond jana amepewa kiki na Harmonize, basi ndo mnatembelea humo humo. Kwa hiyo Ibra kwa Alikiba ni kama faza. Baba yani. Naona bana, kwa lazima amsupport. Sababu bana lazima appreciate kwa alichokifanya Alikiba kipindi chote, na Alikiba anaimba muziki Ibra mimi sidhani iko wapi. Yuko tumboni. Au sababu bana sijui kwa yani sitaki hata kujua iko wapi. Lakini kwa hiyo Ibra ana haki ya kusupport Clown FM na Clown TV, na Ibra ana haki ya kumuongelea Alikiba kwa mazuri, kwa sababu Alikiba ukimuongelea kwa mabaya wote wanaonekana chizi. Alikiba amepiga muziki ana miaka zaidi ya 21 mpaka sasa hivi. Kuna mwanamuziki gani ambaye ame maintain miaka 21 kwenye game? Hamna. Alikiba amepiga collab na Alakeri. Alakeri sasa hivi yuko wapi? Jela. Alikiba anafungua redio. Umeona vitu unaona maisha kwa mzunguko.
Na juzi kuna clip ilitembea sana Alakeli na Alikiba.
Wewe wa nyuma kumwambia geuka anakuwa mbele. Na mbele kumwambia geuka anakuwa nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo maisha na formula. Nimeona timu Wasafi wamekasirika sana Alikiba kufungua TV. Mbona bado mshono hujawaingia? Hasa hapa bado Harmonize. Akishafungua na Harmonize
Nitaimba FM. Sasa hivi si familia.
familia na nani? Toa neno familia, nimekwambia. Hamna familia hapa. Vita iko pale pale ya muziki. Mbwa iko pale pale.
Ninavyosikia atakuja kuhojiwa pale Wasafi FM.
Nani?
Harmonize.
Hawezi kukanyaga pale Harmonize miaka yake yote mpaka ataisha muziki.
Lakini si alipolelewa pale.
Wapi? Nimekuambia hivi, Harmonize hajalelewa Wasafi, Harmonize amelelewa Chitoholi, amelelewa na mamake, amelelewa na babake.
Nasema kimziki.
Eh?
Upande wa kimziki sikalelewa pale.
Wapi?
Pale Wasafi.
Hebu toa maneno yako shombo shombo hapo. Nimekuambia hajalelewa sehemu yoyote. Amelelewa na babake na mama yake. Pale wamemsupport na walivyomsupport ametoa hela ya support. Sawa bana? Kama ingekuwa wamemsaidia wasingetaka zile pesa. Kwa hiyo maana yake ni support. Hata mimi hapa tunasapotiana. You know what I'm saying? Umenielewa? Tunasapotiana. Alafu kuna undugu. Wale kama ungekuwa wamemsaidia Harmonize wasingemtoza pesa. Ila wamemsupport, maana kulikuwa na mikataba. Ndio maana wamechukua pesa. Kwa hiyo toa neno hilo nililozungumza hapa. Mungu peke yake ndio ambaye anakufanya wewe uwepo hapo. Na mimi Mungu peke yake ndio ameshika funguo wangu niwepo hapa. Ila mimi na wewe tunasapotiana. Umenielewa? Maana yake tunaposapotiana, mimi kuna kitu kwako natoka nacho, na wewe kuna kitu kwangu natoka nacho. Ila kama tunasaidiana, basi sidhani kama kuna kitu kwako utatoka nacho na sidhani kama kuna kitu kwangu utatoka nacho. Ila hii ni support. Umenielewa? Maana yake hata msanii anavyoanza kuimba kuwa underground, anavyosapotiwa na media, maana yake anasapotiwa. Maana yake underground anavyosapotiwa na media lazima atoe maokoto. Hamna media ambayo itakusupport hivi hivi, kwa sababu media imetengenezwa kwa pesa. Matangazo ni biashara. Kwa hiyo wewe huwezi kuja tukupigia ngoma ngoma zako hapa underground ya kujui mtu hivi hivi. No, weka maokoto pembeni, tupige mzigo. Tofauti na hapo, flash yako CD tunatia kwenye dustbin.
Toa pesa upate pesa.
Yes, na uwezi kupata pesa bila kuweka hela. Wewe umekuwa nani? Kwa hiyo media zote zinawategemea wasanii. Wasanii pia zinawategemea media. Ukishakuwa star sasa mkubwa kibongo bongo na sehemu zingine, bado itabidi utoe maokoto kwa sababu ya support. Hamna anayekusaidia wewe.
Harmonize mwenyewe mpaka sasa hivi bado kuna sehemu anaondoa, anatoa maokoto. Mimi mwenyewe naokota dola 200, dola 300, dola 100, ishi ndogo. Sawa bana, support. Naitoa kwa mimi sipoteze muda kibao masaa 4 5 napiga mwisho wa siku hata laftari sina. Mimi sio chizi.